Okay, sawa. Na hii ni Bambika 101. Baada ya muda mrefu kidogo, hatimaye tumepata nafasi ya kurejea tena kwenye ulingo. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nafahamika pia kama Mr Experience, na leo tumepata kibali au inaweza ikawa ni neema kabisa ya kipekee kuanza kwenye season mpya na mtumishi wa Mungu anaitwa Ambwene Mwasongwe. Karibu sana brother.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni siku nyingi sana hatujapata nafasi ya kukaa kuzungumza.
Kweli mpaka umeongezeka urefu.
Ah, kuna kitu gani? Urefu wangu umeongezeka eti. Anyway, sawa. Mimi pamoja na watu wengine wengi sana tulikupa miaka kadhaa tangu tunakufahamu kwamba huyu ndugu tutamtembeza paka kama miaka fulani hivi, tunaliona kanisa.
Naam. Mm, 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 mm,
Lazima kuna kanisa anaelekea huko, lakini kama miaka yetu na ndoto zetu zimefeli hivi, hauna hayo maono ya kwenda kwenye utumishi?
mm.
Maana kwa muonekano wako, kwa utaratibu wako, upole wako, ni kama una deserve kabisa vitu kama hivyo.
Hamjafeli ila mmeshindwa tu kutafsiri ndoto. Sababu unataka kanisa lipi wakati miaka yote nahudumia kanisa?
Ah, siku anataka jengo, ina maana.
Eh, sasa mmeshindwa kutafsiri. Lakini kile mnachokitamani kipo na nimekuwa nikikifanya muda wote.
Okay.
Unajua uchungaji sio lazima uwe na sehemu kama kituo.
Ndio.
Sababu tunasema uchungaji unaweza ukatafsiri kwa namna mbili. Kuna uchungaji ambao ni huu official, unaweza ukaupata hata kwa chuo.
Okay, yeah, kweli.
Yani wito wako sio uchungaji, lakini ukapenda tu uchungaji, ukaenda ukasoma kwa mchungaji, ukawa na jengo, tukakuita mchungaji na ukavaa kola.
Mchungaji. Yeah. Ndio.
Lakini kuna uchungaji ambao ni huduma. Hii mtu anapewa na Roho Mtakatifu, anapewa na Mungu mwenyewe.
Okay.
Kwa utayaona maisha yake tu, hachungi kanisa, hapokei sadaka, lakini namna anavyoenenda anachunga kundi kubwa sana ambalo sijui tuite ni invisible, lakini lipo.
Oh, yeah, kwa kweli. Invisible.
Yeah.
Na platform zinakuwa zinaongezeka. Hongera sana.
Hata shukuru Mungu.
Zinakuwa na hata activities mbalimbali tumeziona. Baadaye tutazungumzia swala la moja kati ya kitu ambacho ulikiweka hivi karibuni, ule ushuhuda ule.
Naam.
Ule ushuhuda bwana, kuna watu wanatamani kujua vitu vingi sana kuhusiana na hilo jambo.
Kabisa.
Kabla hatujaenda zaidi kwenye hizi nyimbo mbili ambazo umezitoa hivi karibuni, Unikumbuke pamoja na Nifundishe Kuomba, ambazo zina historia.
Na nifundishe kuomba ambao umetoka jana tu.
Nifundishe umetoka jana, ambazo zina historia kubwa. Nataka nikurudishe nyuma kwenye nyimbo ambazo pia zilifanya idadi kubwa sana ya watu wakufahamu, ile Misuli ya Imani, Upendo wa Kweli na vitu kama vile. Hizi zina connection yoyote na maisha yako, au umekuwa ukichukua stories za watu, au umekuwa tu ukitunga ili kufikisha tu ujumbe kwa hadhira ambayo unaikusudia?
Okay, kwanza nikurudishe nyuma. Majaribu ni Mtaji umesahau.
Majaribu ni Mtaji bwana, inakuwaje mimi nimeisahau?
Miaka 20 iliyopita.
Nilikuwa na tape yangu moja hivi.
Okay, yeah. Nyimbo hizi nyingi ni mimi nakuwa connected kwa sababu nahusishwa, lakini ni shuhuda.
Okay.
Sipendi kuita story, napenda kuita shuhuda. Ni shuhuda za watu wengine.
Oh, kweli.
Na chanzo cha hizi nyimbo mpaka nakuwa naletewa shuhuda hizi ni hii albamu ya Majaribu ni Mtaji, ndio maana nikaitaja.
Okay, yeah.
Baada ya kuitoa albamu ilisaidia watu wengi sana kuliko hata nilivyokuwa natarajia na nilivyokuwa nategemea. Sasa wale watu wakaja baadaye wanashare na mimi experience ya maisha yao, namna walivyoshindwa mahali, lakini baada ya kusikia wimbo wakaweza kusonga mbele. Wa kwanza akawa akiwemo huyu mama, japokuwa mtu wa kwanza kushare na mimi ushuhuda wake ni jamaa ambaye nimeimba Nguvu ya Msamaha, ambaye baba yake alitembea na mke wake.
Nguvu ya msamaha. Yeah.
Aha. Na jamaa akataka kujiua, akaenda huku na huku, akaja akanusurika kufa kwa namna ambayo Mungu aliingilia mwenyewe.
Yeah.
Na alipopata hata albamu ya Majaribu ni Mtaji akasamehe na maisha yake akaendelea. Na ndio akaniambia hebu tungia huu wimbo.
Wow.
Mwaka 2006 nikapata ushuhuda wa huyu mama wa Misuli ya Imani, ambapo na yeye alifika mahali mwanzoni kiukweli alikataa kuhusu Mungu kabisa, akasema kama Mungu ni katili namna hii, haiwezekani achukue watoto 7 kwa mtu mmoja.
Ndio.
Na hisi akafika mahali akawa anaamini kama Mungu amemwacha. Lakini baada ya kusikia Majaribu ni Mtaji ikamtia moyo mpaka akaja akarecover na akasimama. Kwa sasa watu kama hivi na wengine wengi wanapokuja kwangu kama kutoa ushuhuda wao namna gani nyimbo zimewasaidia, Kwangu inakuwa inaniongezea kitu kingine. Ilikuwa inakuja swali moyoni, baada ya ushuhuda nafanya nini?
Ndio. Kitu gani kinafuata?
Kwa sababu nimepewa kitu kingine sasa, ni wajibu mwingine, nafanya nini?
Mm.
Baadaye nikaanza kusikia msukumo mkubwa sana wa kwa nini hizi shuhuda wasisikie watu wengi, kwa sababu kama mimi mwenyewe zimenisisimua namna hii, naamini zinaweza zikasaidia watu wengi, na ndipo lipozaliwa wazo la Misuli ya Imani.
Okay.
Kwa hiyo nahusika nazo kwa kushirikishwa kutokana na Majaribu ni Mtaji, lakini ni shuhuda za kweli za watu wengine zaidi kuliko hata za kwangu mwenyewe.
Okay.
Naam.
Hii itaenda mpaka lini? Imekuwa kubwa sana kwako au ndo ushasimikwa huko?
Natamani nikate kabisa, sababu kwanza inaniletea shida.
Mm.
Lakini unajua tunafanya hii kazi kwa sababu ya yule aliyetuagiza kufanya kazi.
Kabisa.
Msukumo wa ndani ndio kila kitu kwenye maisha ya kila mtu, kwa sababu ule ndio unakupa direction nini ufanye kwa wakati gani na kinakuwepo.
Kabisa. Mm. Okay.
Lakini pia msukumo ule unapokuja kukutana na uhalisia ambapo unapata feedback kubwa ya kuonyesha kumbe watu wanaelewa zaidi nyimbo za mifano na za shuhuda kuliko hata nyimbo za kawaida, inakulazimu uendelee kunani. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kwa muda ambao mpaka nitakapoona ule msukumo siusikii tena.
Okay.
Japokuwa kwa albamu hii mpya nimechanganya sana, sio haziko nyingi sana, lakini hazipungui kama 7 tena.
Okay. Kama saba. Umeshawahi kuwa na ndoto tangu ukuaji wako ukaanza kupata akili ya kujielewa, ndoto ya wewe kufanya hicho unachokifanya sasa hivi?
Haya, sasa hiyo nikikusimulia sijui kama utaamini. Bwana, mimi ndoto ya kuja kuwa hivi, huwezi amini, niliipata sijaanza hata chekechea.
Eh. Oh.
Kumbuka nilikuwa mdogo, ilikuwa mwaka gani? Mwaka 91 au 92.
Mm.
Kwa mdogo kabisa, na miaka sijui 5 hapo.
Say.
Baba yetu alinunua radio zilikuwa zinaitwa Philips.
Okay. Mm.
Akaleta pale na kwaya, nazikumbuka mpaka leo zile kwaya.
Mm.
Alileta kwaya ya Ulyankulu, akaleta na kwaya moja inaitwa Kola Ndoto, ndio zikawa kaseti zetu kwenye vile vitepe.
Mm. Mhm. Mm.
Wale mabwana waliimba, baadaye nikageuka mimi ndio nikawa mwanakwaya wa familia.
Mm. Unaimbia familia.
Jioni wakirudi nataka kuwaonyesha namna nilivyozikariri zile nyimbo.
Wow.
Wazazi wameondoka wamerudi jioni, basi tunaanza kuimba, wananisikiliza pale. Lakini moyoni kitu nilichokuwa nawaza kwamba siku nikija kuwa mkubwa na mimi nataka niende kule wanakochukua nyimbo. Na nilikuwa kila siku naangalia angani, najua kuna mahali walimu wa nyimbo wanaenda, wanachukua nyimbo afu wanakuja wanafundisha.
Mm.
Kwa nilikuwa nawaza kitoto kwa namna hiyo.
Mm. Wow.
Lakini hicho kitu cha ajabu kiliendelea kukua taratibu. Anza darasa la kwanza kipo mpaka nimemaliza la saba. Nilipomaliza tu darasa la saba ndio kikawa kikubwa sasa, ule msukumo ukawa mkubwa.
Mm.
Nafikiri pia kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaokoka kipindi hicho, kwa sababu nimeokoka nilikuwa darasa la 5.
Mm.
Baada ya kumaliza darasa la 7 kikaja kwa nguvu, nikaunda kabendi kakaita Amani Kwaya.
Mhm. Asante.
Kwa mdogo na miaka 14 nafikiri.
Mm.
Kwa nikawa nikajifunza kupiga kigitaa changu style anayofanya Boaz Duncan au John Lisu.
Oh yeah.
Kwa nikaenda nacho hiyo mpaka mwaka 2002.
Mm.
Nikawa tayari nimeshakuwa maarufu huko kijijini kwetu, wilayani kwetu kumbe.
Asante. Mm.
Nikahamia Dar es Salaam na mpaka amekuja kuwa Ambwene huyu ambaye watu wengi wanafahamu.
Mhm. Na kilichokuhamisha ni hiyo bendi ambayo.
No, nilikuja tu kwa sababu za maisha.
Eh.
Nimemaliza darasa la 7.
Oh.
Sijaendelea form 1. Mzee hana uwezo. Sasa tayari na kwetu kule bwana, ukishamaliza la 7 ukiota ndevu kazi yako ya kwanza ni kuoa sasa.
Ukalikwepa hilo.
Na mimi nikaona ngoja nijaribu kutafuta maisha. Nilipata kikazi fulani nikaja Dar es Salaam katika ule ule uduni na unyonge, lakini tayari nilishakuwa ni mtu ambaye nina nyimbo na ni mtu ambaye nina ndoto.
Okay.
Na nilikuwa naamini kabisa mimi kitakachonitoa kwenye maisha yangu ni hiki, kwa sababu niamini ndicho kitu ninachoweza kufanya na nikafanikiwa.
Okay.
Yeah.
Profession yako ni nini?
Kwa sasa academical ni nani, mhasibu.
Mhasibu.
Yeah.
Unaishi kwenye uhasibu?
No, yani nimeitafuta hiyo bachelor yangu, lakini kiukweli bado nataka kuiconnect na ndoto nilio nayo zaidi kuliko na kwenda kuipeleka mahali pengine.
Okay. Okay.
Nina sababu kwa nini nilichagua uhasibu, kwa sababu nilikuwa nahitaji field mbili kati ya sheria na uhasibu.
Mhasibu.
Na nikaanza sheria kidogo, baadaye nikaona kaja kwenye uhasibu.
Mama mhasibu pia.
Mke wangu, ya, mke wangu mhasibu pia.
Eh. Haukuconnect dot hapo kwamba wote tumewasibu, ukapenda alichokisoma yeye.
Sasa yani unajua shida ya kupenda mtu, yani unapenda alafu baadaye ndio unakuja kugundua kumbe mnafanana fani.
Okay, sawa. Kuna kipindi ulihama kutoka Moravian ukahamia TAG.
Naam. Naam.
Kuna sababu ya msingi tunaweza tukaifahamu au labda mabadiliko yako tu mwenyewe uliamua?
Sababu naweza kusema ni za kihuduma zaidi pia.
Okay.
Unajua, ukiwa na maono ya jambo lolote, wakati mwingine unahitaji uzungukwe pia na watu ambao wanaweza wakatafsiri vizuri yale maono yako.
Oh yeah. Kabisa.
Simaanishi kwamba Moravian haikutafsiri. Moravian ilinisaidia sana kuanza kwangu, kwa sababu asili kabisa mimi ni Mluteri.
Sawa.
Baadaye nikaja Moravian kwa sababu ya kuhama. Tulitoka sehemu ya Lutheran tukaenda Moravian ambayo hakukuwa na Waluteri. Lakini baadaye nimeokokea huko, wamenilea. Kwa hiyo Ambwene unayemuona asilimia 99.9 amejengwa na Wamoravian.
Okay.
Lakini nafika mahali sasa nikajikuta karibu asilimia 85 ya huduma zote ninazozifanya nashirikiana sana na makanisa ambayo ni nje ya Moravian.
Ya Moravian, yeah, okay.
Lakini ule umbali sasa, yani umbali wa mawasiliano kwa sababu niko pembeni, nikaona haina shida, ngoja niwe kwa kipindi hiki na watu ambao tunafanya kazi kwa muda mwingi zaidi.
Okay.
Lakini habari njema ni kwamba ni kama sijaondoka Moravian, kwa sababu bado naishi Moravian, bado narudi kanisani kwangu na bado ni member wa kwaya za Moravian.
Wow. Unaimba kwaya bado?
Sio mwimbaji yani ile permanent, lakini ni member tu, kwa maana chochote kinachokuwepo, hasa ile Moravian ya Tabata, chochote unachokifanya niko nao bega kwa bega, iwe matamasha, iwe hadi studio, wakifika kwenye kurekodi naenda na naimba pia.
Wow. Wow.
Yeah.
Unasoma comment za watu kwenye mitandao, kwenye nanili zako.
Sana.
Kuna mmoja nilimcheki akasema anatamani sana kuona unafanya live recording.
Okay.
Sijui tunafanyaje?
Live nimezifanya sana hasa mwaka jana, lakini nyingi zilikuwa za kushirikishwa.
Okay.
Nimefanya na Paul Clement, nimefanya na Boaz Duncan, nimefanya na Dr.
Oh yeah.
Ipiana. Najaribu kukumbuka nyingine. Siku ya Joel ndio nilikuwa naanza kikao changu cha harusi. Kwa hiyo nilienda tu nikaimba pale nikaondoka.
Yeah.
Lakini huwa napenda live na huwa nafanya live.
Yeah, album zako vipi?
Lakini sasa hivi na project kubwa kidogo ambayo itakuwa mwakani.
Okay.
Mwaka huu nimeanza na audio, lakini mwakani tuna hiyo project ambapo tutakuwa na live recording. Tutakuwa tukitimiza miaka 20 rasmi tangu Ambwene ameanza kujulikana. Kwa hiyo hiyo miaka 20 tumeamua kufanya live recording ambapo nitarekodi nyimbo zote kuanzia albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na baadhi ya nyimbo za albamu ya nne ambayo ndio naanza kuiachia sasa hivi.
Wow.
Na tunatamani kuwa open space, lakini maono bado ni machanga, kamati zinaanza, zimeshaanza, tuna wiki kama mbili.
Okay.
Kwa kuna project inakuja na nafikiri nitarudi hapa kuhitaji pia support yenu.
Nahisi natakiwa niwe kwenye kamati. Sijajua kwa nini sijapokea simu yako ya kuwa kwenye kamati.
Ndio tunaendelea kupanga, kwa hiyo usiseme hujapokea, inawezekana iko njiani.
Sawa.
Yeah.
Tutoke kidogo. Unasikiliza mziki wa Bongo Flava
Kwenye mabasi.
kwenye mabasi?
Yani kitokea sasa ninasafiri ghafla huo hapa.
Hakuna namna.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema labda kuna mtu fulani wewe unamsikiza, unamuelewa, unapenda uimbaji wake.
Nina marafiki wengi sana wasanii wa Bongo Flava, wengi sana.
Okay.
Na wengine nimeendelea kuwapata hivi karibuni.
Okay.
Na kiukweli shauku yangu hata wao wanawaambia I wish siku moja waje waimbe gospel.
Gospel.
Aha, na wengine kiukweli unamuona kabisa anaimba Bongo Flava lakini maybe kwa sababu ya maslahi, na naheshimu ni kazi yao, wanaishi kwa sababu hiyo, lakini namuona kabisa huyu kuna siku atakuja kuimba gospel.
Sio wa huko. Yeah.
Kwa hiyo nasikiliza kwa namna hiyo, ni kwa sababu tu yani unajua huwezi kawa pia sio mpenzi sana wa kusikiliza. Ukija nyumbani kwangu unaweza kukuta hata nyimbo zangu sisikilizagi. Kwa hiyo labda ni sababu ni hiyo, lakini sina sababu zaidi ya hiyo, lakini nasikiliza nikisikia kwenye basi naona.
Wow. Okay, kama haukukutana nayo basi nikufahamishe.
Naam.
Aslay, kuna kijana mmoja anaitwa Aslay, Mbongo Flava. Anakuelewa sana.
Na mpaka alithubutu kwenye Instagram nadhani akakukubali sana, wewe upo kabisa yani.
Yeah. Yeah. Ndio maana nikasema kuna ambao ni marafiki zangu. Aslay tumeanza kuwasiliana karibuni.
Okay.
Na nafikiri kwa sababu ya hiyo comment pia, kwa sababu niliona na nikaijibu pale, baadaye tukaendelea kuchati DM.
Oh yeah. Okay.
Lakini kwanza ilinishtua kwa sababu kwanza sikujuaga nani Aslay kama ni Muislamu.
Nestle. Okay.
Na tulikuwa DM akaniambia mimi ni Muislamu lakini ninapenda kazi zako. Na baada ya kufuatilia nikaja kushangaa kumbe amewahi pia kufanya cover ya wimbo wangu wa Upendo wa Kweli.
Yeah.
Baada ya kunicheck kwa Instagram ndio nikagundua juzi tu. Nafikiri ilikuwa ni hata wiki haijaisha tangu ame comment kule.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mahusiano mazuri yanaendelea na tunaweza tukategemea chochote pia, au mpaka arudi kabisa huku ndo, au hataki huku kuna kitu mnaweza mkafanya pamoja.
Yanaendelea. Mimi ni muumini wa content kwamba yani sasa tunapoimba tunatafuta nini?
Sio tunaimba tu.
Yani sio swala tu la kuimba. Naheshimu kazi yao, ni nafasi yao, ni Mungu amewaweka pia huko, lakini tunatamani uchaji zaidi kwa sababu unajua hii kazi ya sanaa kuna kitu tunatoa watu wanakula.
Yeah.
Kwa hiyo jamii inategemea sisi sana. Kwa hiyo tunapotoa kutoka moyoni, kama moyoni kwetu hakuko sawa, maanake tunachokipeleka pia kinaweza kisiwe sawa.
Okay.
Ndio maana nikakwambia mwanzoni natamani watu wangeimba gospel. Lakini tuendelee kuomba, tunaombeana, tunaamini kuna siku mambo yatakuwa mazuri.
Amen. Sawa. Kuna darasa umelianzisha
Naam.
linaitwa na Ambwene Mwasongwe, darasa la utunzi.
Darasa la utunzi. Naam.
Hili linadili sana na chipkizi ama mtu yoyote tu hata kama ni mkubwa kwenye sanaa?
Hili liko kwa kila mtu kwa sababu kwenye music kuna viwanja vingi sana na huwezi ukawa perfect kwenye kila kiwanja.
Okay. Kila kitu.
Mimi labda nikuibie siri tu, tangu nimeanza kuimba niliamua kuchagua eneo moja ambayo nilijisemea moyoni na nikamwomba Mungu, nasema nataka kuwa the best kwenye hili eneo. Kwamba hata nikitunga wimbo, Bwana Mashauri, ukija kutunga wimbo wenye message ile ile ukose maneno ya kuimba.
Okay.
Yaani ndio ilikuwa moja ya malengo yangu.
Okay.
Kwa hiyo imefika mahali nikathibitika kwenye hilo eneo, nikawa naamini, nijifunza vitu vingi kwanza, na nikafika mahali nikisikiliza wimbo wa mtu naweza nikaona kitu kwa huyo mtu kwamba huyu yawezekana ni zaidi ya hapo. Ila akijifunza kama nilivyojifunza mimi misingi fulani moja mbili tatu, anaweza kaenda zaidi hata ehe.
Ya hapa alipo.
Lakini sasa waimbaji wengi wameridhika kwenye baadhi ya maeneo na wengine wamekuwa na majina makubwa, lakini ukimsikiliza unaona kabisa huyu. Nikisikiliza wimbo wa mtu naweza nikaona kitu kwa huyo mtu kwamba huyu yawezekana ni zaidi ya hapo, ila akijifunza kama nilivyojifunza mimi misingi fulani moja mbili tatu, anaweza kaenda zaidi hata ehe.
Ya hapa alipo.
Lakini sasa waimbaji wengi wameridhika kwenye baadhi ya maeneo na wengine wamekuwa na majina makubwa, lakini ukimsikiliza unaona kabisa
Kuna kitu ana miss.
huyu kwenye hili eneo akisimama nalo vizuri, changanya na nguvu alionayo kwenye upande wake fulani, hatashikika. Na nimekuwa nikifanya hivyo, lakini chini kwa chini. Kuna waimbaji wengine ambao wanakuwa humble, wanakuja bro hapa, labda nisaidie hiki, twende hivi, tufanyeje, turekebisheje nani.
Okay.
Kaona kwa nini sasa tuendelee kufanya chini? Kwa sababu kuna waimbaji wengi sana hasa hawa underground ambao wangehitaji msaada wetu, lakini hata kuwasiliana sometimes kunakuwa kugumu, nafikiri unaelewa.
Na kabisa changamoto.
Sasa nikifungua darasa kwanza nafungua uwanja mpana wa kila ambaye aliwahi kutamani kushare na mimi chochote, tuweze kukutana na tuweze kufanya hicho kitu alichokitamani.
Okay.
Kwa hiyo kaona ngoja nianzishe, na nashukuru kesho Jumanne darasa linaanza kwa wale ambao tayari wamesha register.
Rasmi. Awamu ya kwanza.
Yeah.
Okay, na kwa watu ambao hawana huo muda ambao mnakuwa mmeupanga na wanatamani kufanya kushirikiana pamoja na nyinyi.
Ya, kuna namna mbili kwa watu walio mbali kwanza, wengine wamekuwa wakijisajili lakini tuna ratiba ya online.
Okay, sawa.
Japokuwa kidogo inanipa shida kwa sababu nalazimika kudili na mtu mmoja mmoja tofauti na wangekuwa wengi. Lakini kuna baadhi ya mikoa wameitikia vizuri. Nimeona kama Mwanza, Mbeya na Kigoma wameanza kujiorganize kwamba wakifika angalau 20 waweze kuniita, naenda siku moja tunaenda kuongea, kwa sababu kuna shida kubwa.
Okay.
Mimi nimeorodhesha nadili na matatizo 22 ya utunzi.
22 ya utunzi.
Sasa nikikaa na waimbaji nikaanza kuyafafanua, kila mtu unakuta ananyoosha kidole chake na kusema mimi nina shida kwenye eneo hili. Kwa hiyo nikishagundua hapa naanza kudili na yule mtu, fanya hivi, wewe fanya hivi, fanya hivi. Nampa maelekezo ya siku 2, anaenda kuyafanyia kazi. Akirudi mara ya pili nikiona improvement yoyote, nampa sasa mtihani wa siku 30. Na hapo lazima apambane sana kuhakikisha ile tatizo linaisha kabisa.
Bwana bwana.
Kwa hiyo darasa letu kwa mfumo wako. Wa mikoani wanajiorganize, nafikiri kuanzia darasa la Septemba. Tutakuwa na kama tour fulani hivi za kwenda mikoani, lakini pia tutakuwa na darasa kubwa zaidi la hapa Dar es Salaam.
Okay. Sawa. Hivi tuzungumzie wimbo mpya sasa wa Nifundishe Kuomba.
Naam.
Nimejitahidi kuukariri ili nijirekodi nikutumie posti kama kuna ugumu kidogo.
Na naisubiri hiyo ije tu.
Unaisubiri itakuja.
Yeah.
Lakini kuna maneno mazito sana umeandika, nilitamani at least kwa namna fulani tuyafahamu. Kama kuna mistari umeandika, kuna vitu ambavyo huwezi, sehemu ambazo huwezi kwenda mchana, usiviseme gizani, kwenda mchana usiende usiku.
Vile nisivyoweza kusema hadharani, nisiseme gizani. Kule nisikoweza kwenda mchana, nisiende usiku.
Kuna kitu umetuficha?
Ndio maana kama umeangalia Instagram yangu nimekuwa nikisisitiza sana rudia kusikiliza. Natamani watu watafakari sana na waelewe nini ambacho nimekiimba pale.
Nimejitahidi.
Sio kificho, lakini kuna ujumbe mkubwa sana pale katikati. Na labda ni ufafanuzi, na kila kipengele kina maana ya kwake.
Maana yake.
Kwa mfano, nimeanza kusema ndani ya moyo wangu ninataka uishi wewe Bwana wa wema, kwa sababu nikiamini Mungu ndio master wa wema wenyewe.
Ndio. Yeah.
Alafu kwa nini namtaka aingie ndani yangu? Kwa sababu nataka auzuie ulimi wangu usinene sawasawa na hasira zangu. Nikiwa na maana kwamba ili uweze kumjua mtu kakasirika au kafanyaje, subiri tu kwa atakavyokuwa akifanyaje akiongea.
Akiongea.
Lakini nahitaji kitu cha ziada ambacho kinaweza kikanipa ile self control kiasi kwamba nisije nikajibu katika nyakati zile za kujibizana, nisije nikajibu sawasawa na nini?
Na hasira zako ya.
Na hasira zangu. Aha.
Sawa.
Lakini pia nikaendelea nikasema nataka kusahau hadi mwenyewe tena. Okay, uwezaye kuizuia akili yangu isichanganyikiwe wakati wa raha, kwa sababu ni moja ya mtihani mwingine mgumu.
Ukishapita kwenye raha fulani
Watu wengi wanahisi kuchanganyikiwa ni wakati wa magumu na wakati wa shida, lakini kuchanganyikiwa halisi ambako mtu anakupata ni wakati wa raha.
wa raha
Huwa na msemo fulani napenda kusema, hakuna maisha magumu kama maisha ya kuwa na fedha. Maisha ya kutokuwa na fedha sio magumu. Maisha magumu halisi ni maisha unapokuwa na nini?
na fedha.
Na fedha. Yale ni magumu zaidi kuliko ya kutokuwa nazo.
Okay.
Sasa hiyo nayo ni falsafa nyingine, muda hautatosha.
Yani
Lakini nasema pia unisaidie nisiende kule ambako hakuna awezaye kuniona.
Ndio.
Yaani huwa naamini mtu, hata wewe leo nikikuchukua ukaenda sehemu, yani ukachukuliwa ukaenda sehemu ambayo hakuna anayekufahamu, kile utaenda kukifanya kule, yani yule sasa atakayefanya hicho ndio wewe. Yawezekana huku kuna vitu tunakuona mstaarabu kwa sababu unaogopa macho ya watu, lakini kumbe ndani yako yani kuna vitu unavitamani vibaya sana kufanya.
Oh yeah. Ni kweli.
Sasa siku ukija kwenda sehemu kama hiyo ambayo hakuna anayeweza kukuona, hakuna anayeweza kusema hili jambo acha, unaweza ukafanya vitu fulani vya ajabu sana.
Uko sahihi.
Na mfano mzuri ni watu wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam. Unashangaa sasa, amefika mjini, amezibukia mjini. Hakuna anayezibukia mjini, huyo alikuwa alizibukia kijijini kule kule. Huko amepata support, hakuna anayemjua, hakuna anayeweza kusema acha.
Sema kwa sababu akawa free.
Sasa namuhitaji huyo bwana nisaidie nikiwa hata maeneo ya namna hiyo ambayo hakuna anayeweza niona, hakuna anayenifahamu, hakuna anayeweza kusema acha. Neno la Mungu linizuie kufanya hayo. Yaani lenyewe ndio linione, lenyewe ndio liseme acha.
Wow.
Likinisaidia hilo neno sasa, naweza kupakua chakula tofauti na njaa yangu.
Asante. Yani nyimbo hii
Yaani kwenye ulaji wangu wa chakula usiongozwe na njaa nilionayo. Yaani njaa yangu isiwe kipimo cha upakuaji wangu wa chakula.
ulionayo.
Sasa hapo ndugu yangu, njaa yako tunapima kutokana na njaa.
Kwa sababu ukipakua chakula kwa kuongozwa na njaa yako, nafikiri umeshawahi kupita sehemu za ugawaji wa chakula.
Mhm.
Unaweza ukashangaa mtu mstaarabu akaongea neno pale, anagombania nyama, wewe umenipa nyama mbili.
Sana. Kweli. Kweli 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 kweli.
Nafikiri umeshayakuta.
Sio paja hilo eh.
Wewe bwana. Sasa alafu nyewe pembeni huku mnamchora tu kwamba da, kwa namuona mtu wa maana, kumbe hamna kitu.
Unasema mpaka yeye. Mm.
Kwa nini?
Yeah. Okay.
Anachokuwa amefeli pale ni kwamba ameongozwa na njaa yake kutaka kula.
Okay.
Lakini neno la Mungu likikaa ndani yako, hautaongozwa na njaa hata kwenye ulaji. Kwa sababu kumbuka wimbo nimeimba, nifundishe kiasi, nifundishe kuomba.
Oh yeah.
Kwa pale nilikuwa nazungumzia kiasi, kama namaanisha niwe na kiasi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikamalizia kusema kule nisikoweza kwenda mchana, nisaidie nisiende usiku.
Mm. Nisiende usiku. Mm.
Nilikuwa namaanisha natamani kuwa mtu ambaye ni halisi. Kama kuna mahali mchana siwezi, yani hata ukinikurupua hivi ambwene nenda sehemu fulani, nikakwambia hapana, yani kule mimi kwa muonekano wangu na tabia na kazi yangu sitakiwi kuonekana.
Mm. Mm.
Basi huko huko ile ile aibu ya kutokutaka kwenda kuonekana mchana niwe nayo pia usiku, kwa sababu kuna watu mchana haendi sehemu fulani, lakini usiku anaweza lakini kile nisichoweza kukisema hadharani, yani kwa mfano kuna neno ambalo mimi siwezi kukuambia, basi nisiseme pia gizani.
Mchana, usiku. Tunakutana nao. Tunakutana nao. Mm. Yeah.
Aha. Ni sawa na dada zetu huwa napenda kumtania mke wangu.
Okay. Mm.
Namwambia yani natamani vile unavyotamani uonekane ukitoka nje ya geti, ndivyo hivyo hivyo uwe ndani.
Mm. Ndani uonekane hivyo.
Yani siku moja tu jipambe kweli kweli yani.
Piga tu miselo humu ndani.
Afu ingia jikoni.
Eh. Fresh ma makeup nini?
Piga nguo yako ya maana na maperfume ya kutosha na makeup, kwamba hii ni makeup ya jikoni.
Bwana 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 bwana, au umempa mtihani sana.
Ni mfano wa kufafanua nini nilichokuwa nakizungumza hapo.
Yeah, nakuelewa.
Naam.
Hii nyimbo inasemekana, of course ni kweli. Miaka 3 watu wameisubiri.
Naam.
Ile siku ilikuwa ulipotutambulishia ilikuwa ni uchumba, ilikuwa ni send off ya.
Ilikuwa send off. Yeah.
Imechukua muda mrefu. Kwa ufupi sana, kama tutapata historia yake na ukatuambia mke akaipenda, na baada ya kukamilika kuna sauti ya mke, maana siku ile sauti yake tuliisikia kwenye send off. Hapa kama ipo pia tufahamishe.
Okay. Ule wimbo ilikuwa ni surprise yangu kwake, kwa sababu niliurekodi mwaka 2017.
Wow. Okay.
Na siku nimemaliza kurekodi, tulipitia kwenye changamoto fulani hivi kwenye mahusiano, na ikamlazimu awe karibu sana na mimi kwa kipindi hicho.
Oh yeah. Mm.
Sasa siku moja tukawa tumeenda mpaka studio akausikia.
Mm.
Sasa kumbe wakati tunaendelea mwenzangu akawa anarekodi kwa simu ili akawe
Oh. Oh oh.
kwa ni wimbo ambao anavyosema ulimvusha kwenye kile kipindi.
Mm.
Na aliutumia kama sehemu ya maombi yake kwa kipindi fulani.
Mm.
Sasa siku ya send off nikawa najaribu kutafuta zawadi gani naweza nikatoa. Tumezoea watu wanapeleka Biblia, sijui wanapeleka wanaume tumevalishwa sana saa.
Biblia nasa mikanda tumevalishwa sana mpaka tunashangaa.
Aha. Sasa yeye akawa ameandaa utaratibu wake wa namna ya kufanya, muda wa kunitafuta ule, sijui atanitafuta.
Mm. Mambo yao yale.
Na mimi sikumwambia kitu, nikaacha tu kwamba ngoja afanye, lakini nilipanga kwamba sitaonekana.
Okay.
Lakini idea yetu ya kwanza nilikuwa nimeongea na Joel Lwaga na kijana mmoja anaitwa Benja, ni kipindi hicho alikuwa ananipigia muziki mara nyingi ninapofanya live.
Mm. Ndio. Oh yeah.
Nikamwambia sasa tafuteni socket ile socket ya nani ilipo ya ukumbi.
Mm.
Alafu wakati ananitafuta zimeni.
Mhm.
Alafu mkija kuwasha mimi ndio nitaingia na wimbo.
Okay.
Tena nakumbuka alienda Joel. Kufika kule akamwambia tukizima hapa tutazima
Mm. Area yote.
area yote, kwa hiyo tutapunguza tu mwanga.
Okay.
Lengo langu ili akinitafuta asinipate. Kwa hiyo yule mhusika wa ukumbi alivyogundua, basi akatutengenezea mazingira, nikabana sehemu na tukaingiza vinanda ili asigundue.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ila nilimwambia tu kitu kimoja, ukitafuta ukinikosa rudi pale mbele.
Mm. Oh yeah, okay.
Kwa hiyo basi likawa tukio hivyo, nikaimba, na ndio maana kama aliposikia nimeuimba, yani kama ukifuatia vizuri ile clip, alijikuta amefanya kitu nje ya matarajio, akakimbia kupiga goti kule mbele.
Ninayo niliangalia. Yeah.
Ukimuuliza hata nini kilichokuongoza, yani nafikiri alikuwa too emotion.
Yeah.
Kwa hiyo basi ikawa hivyo na kaimba naye pale, lakini tayari wimbo ulikuwa umesharekodiwa.
Mm. Okay. Okay.
Sasa ikanilazimu kurudi tena studio angalau pia ingize sauti yake.
Mm. Wow.
Kwa hiyo ukisikiliza vizuri zile chorus zote kuna sauti yake pale ndani ipo.
Mm. Sauti ya mama ipo mle. Hongera sana.
Zile chorus ni yeye na binti mwingine mmoja, lakini yeye kuna namna anasikika zaidi kuliko hata yule mwingine.
Mm. Lazima nyimbo ya baba. Sawa. Mahusiano yako na Joeli yameanzia wapi?
Yeah.
Tukiachana huko nyumbani labda tu ni.
Okay, Joel ni mdogo wangu sana.
Okay.
Yaani naweza kusema katika wadogo zangu wote wa gospel mtu ambaye ni mdogo wangu zaidi ni Joel.
Mm.
Joel tangu nimekuja Dar es Salaam, mama yake nimehubiri naye sana mikutano, kwa sababu najua watu wa Mbeya.
Okay.
Na Joel kipindi hicho alikuwa mdogo. Kwa hiyo niko Moravian Tabata, Joel alikuwa Sunday school.
Mm. Mm.
Kwa mimi naimba, kina Joel wanatuona, naendelea kutuheshimu kama kaka zao.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemuona akiwa anakua na nimekiona kipaji chake tangu akiwa chini kabisa, mdogo kabisa.
Mm. Tangu akiwa mdogo. Mm. Mm.
Kwa kaenda sekondari, kaenda na O level, kaenda advance.
Mm.
Ameanza chuo, yeye alikuja chuo cha Teku kufanya bachelor yake ya uchumi.
Mm.
Mimi nikawa pia naanza diploma ya accountants.
Okay.
Kwa tukakutana Mbeya tena, tukawa kanisa moja.
Mm.
Na kipindi hicho tukaishi tena nyumba moja.
Moja.
Kwa hiyo miaka yake yote mitatu nimekuwa naye pamoja, na nilikuwa namtia moyo kwa sababu kama kuna mtu aliwahi kuona kitu cha Joeli kwa ukubwa, basi naweza kusema na mimi ni mmoja wapo.
Mm. Mm. Okay.
Na Joeli ninayemuona hata hapo alipo bado kuna kitu nakiona zaidi ya hicho kitu ambacho watu wanamfahamu.
Mm. I see. Mm.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Na nafikiri niliwahi kumwandika Insta, ukipita kwenye peji yangu ya Facebook, kabla hata hajatoa wimbo hata mmoja, niliwahi kumpost siku moja.
Kwa kweli. Mm. Mm.
Nikasema muda utakuja kuamua, lakini naona kitu hicho.
Mm.
Kwa hata watu wanaopita kwenye Facebook wakipekua sana zile posti za kuanzia 2016 nafikiri wanaweza kaikuta.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa kitu kinaishi tayari.
Kabisa.
I say. Hongera sana. Huu wimbo wa Unikumbuke na hii historia nini, ushuhuda, tuzungumzie ushuhuda nyuma yake.
Ushuhuda sio story.
Sio historia hii kauli mimi yani. Ushuhuda. Uliupata ushuhuda ndo ukaandika wimbo.
Yeah.
Okay. Na kwa ufupi, Mungu akipenda tukimpata mzee tutazungumza naye, lakini kwa ufupi ilikuwaje? We usimame kwa niaba yake kutufahamisha kwa ufupi sana.
Okay. 2011 baada ya kutoa ile Misuli ya Imani, huyu bwana alikuwa gerezani na alikuwa na mwaka wake wa 5.
Ndio. Mwaka wa 5 gerezani.
Alipousikia alianza kuomba mkuu wa gereza na askari na wafahamu kwamba nitafutieni Ambwene.
Mm. Ambwene, okay.
Of course alikuwa anatafuta watu wawili, Ambwene na Bahati Bukuku, kwa sababu pia Bahati Bukuku ile albamu wakati natoa Misuli ya Imani tulipishana siku 3.
Okay. Mm.
Yeye akitoa nimesamehewa dhambi, no, ile nini ile nini aliyoimba ule ushuhuda wa yule mama, kutengeneza na Mungu, nataka kutengeneza na Mungu.
Dhambi sio nataka kutengeneza na Mungu ile ya.
Ya, nataka kutengeneza Mungu, mimi nikawa natoa Misuli ya Imani, tukakutana wote wawili tumetoa nyimbo za shuhuda, tena tumepishana siku 3. Alitangulia mimi nikatoa baada ya siku 3.
Mhm.
Sasa akawa anatutafuta wote. Bahati nzuri akafanikiwa kumpata Bahati kwa mara ya kwanza ninavyoambiwa.
Mm. Mm.
Bahati alivyosikiliza story akasema hii story namwachia bro, na hisi anaweza kuifanya vizuri ni Ambwene.
Asante.
Kwa yule jamaa akawa kama amemuongezea demand ya kunitafuta.
Kukutafuta wewe zaidi. Mm.
2011, na bahati mbaya kipindi hicho nikawa niko Mbeya. 2012, 13, 14 akatoka.
Mm.
Bado akaendelea kunitafuta mtaani huko.
Mm.
Kwa hiyo 15, 16, 17, 18 tukakutana Posta.
Mm.
Alafu tumekutana pia tukakutana na askari ambaye aliwahi kuwa gerezani. Kwa tukasema, leo hapa mtoki.
Wow. Mm.
Kaa na huyu mtu msikilize. Akaanza kunisimulia ule ushuhuda wake. Na ulikuwa ushuhuda mrefu wa masaa zaidi ya 4, ananiambia kilichotokea, namna alivyokamatwa, namna alivyokaa ndani na yale aliyopitia akiwa gerezani.
Mm. Mm. Akiwa gerezani.
Kwa sababu alivyokamatwa mwaka wa kwanza, alifanikiwa kuokoka akiwa gerezani, kwa sababu alikamatwa akiwa mtu tu wa kawaida.
Okay. Mm.
Mwaka wa ule ule wa kwanza, wale watuhumiwa wote waliohusika na tukio walipatikana.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni tukio lilitokea Ubungo tu hapa la mwaka 2006, tukio la ujambazi na liliua watu wengi tu.
Mm.
Nafikiri kwa sababu wengi wanakumbuka mpaka rais aliunda tume, na yeye alikuwa ni mmoja wa wale suspect.
Mm.
Watu walikuwa na ripoti tu yoyote, hata inawezekana ungetajwa.
Bwana bwana, yani.
Kwa baadaye vyombo vinachunguza, yeye akabaki kwa miaka yote hiyo 9.
Mm.
Kwa hiyo walikamatwa na wakatajana na wakakiri kuhusika, na huyu bwana akaonekana hakuna namna alihusika.
Mm. Mm.
Lakini nafikiri kuna namna vyombo viliona viendelee kubaki naye, hawakumwachia.
Ndio.
Mwaka wa 3 mke wake akapata ajali sasa hiyo ya moto, na mtoto mdogo wa miaka 3.
Mm. Mm.
Walikuwa kwenye nyumba yao, nyumba ikashika moto. Mfanyakazi aliwasha mshumaa akawa ametoka kidogo kwenda dukani.
Mm.
Anavyorudi akagundua nyumba inawaka. Alipopiga kelele yule mama akatoka chumbani kwa sababu alikuwa anabembeleza mtoto.
Mm.
Kutoka chumbani akaja nje. Anapofika nje anagundua mtoto amemwacha ndani, akarudi.
Amemwacha ndani. Mm.
Alivyorudi akamchukua yule mtoto. Wakati anakuja naye tena mara ya pili, mtoto akaponyoka mkononi.
Mm.
Kwa akawa anahangaika namna ya kumpata, huku wale waliokuja pale wakihangaika kuzima ule moto.
Moto. Mm.
Kwa sasa unajua unapoendelea kutafuta na wewe unaungua, unazidi kuishiwa nguvu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walifanikiwa kuzima moto, lakini huyu mama akawa ameungua sana na mtoto akakutwa yuko pembeni anahangaika.
Mm.
Japokuwa alifanikiwa kumpata dakika za mwisho na moto ukawa umezimwa. Huyu mtoto masaa machache akafariki. Mama akaja akafariki baada ya siku kama 4, na jamaa yuko gerezani. Haruhusiwi kwenda kuzika, haruhusiwi kuongea naye kwa simu.
Oh. Mm.
Na mke anasikia alikuwa muda wote akipata ufahamu anaomba sana niongee na mume wangu, lakini mfungwa hana hiyo haki.
Bwana bwana.
Kwa hivyo kaenda mwaka wa 4 uliofuata, dada yake aliyekuwa naye hapa mjini ambaye ndiye aliyebaki peke yake. Unajua Dar es Salaam unaweza ukaja mna ndugu wawili, naye akafa pressure ghafla.
Eh, ni kweli. Oh.
Hivyo hivyo taarifa zikawa zinamjia yuko gerezani. Kipindi hicho alikuwa anapata nusu mshahara kwa kutokana na kazi alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi.
Okay.
Sasa kwa taratibu za kijeshi anavyosema, miaka ile 4 kwa kuwa kuwepo kituoni, hata kazi akapoteza. Kwa hiyo hata kale kanusu mshahara alikuja kushtuka akaji tu, kwa akaishi maisha fulani magumu, na ndipo alipoongea maneno, Mungu nikumbuke, kumbuka haki yangu, kumbuka ulionileta hapa, japokuwa nawasamehe lakini nikumbuke.
Akapo tena. Mm.
Kwa amekaa miaka 9 akaja akatoka, na ni mtumishi wa Mungu sasa hivi, lakini anaendelea vizuri, ila huo ndio ushuhuda wake.
Mm.
Sasa tunatamani ushuhuda uwafikie watu wengi ambao wanahisi wanapitia changamoto, kuwaambia kuna wanaopitia changamoto lakini bado wamefanikiwa kushinda.
Kwa kweli. Kwa kweli. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yani kwa kweli aise, yani hongera pia kwa kutusaidia kutuwekea kwenye YouTube channel yako, na kama kuna mtu hajatazama basi anaweza akaenda kwenye YouTube channel ya Ambwene Mwasongwe, Ambwene Obadia Mwasongwe, katikati ya Obadia Mwasongwe, ukatazame ule ushuhuda, kwa sababu hata mimi nikazungumza na mtu jana usiku, niliutazama nikasema oya, unajua si hatupiti.
Asante sana. Ambwene Obadia Mwasongwe. Yeah. No. Mm.
Yani nilimwambia tu hivyo, yani sisi bado sana ise, tuwe tu wapole, tusiwe tunalaumu.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa na maombi mengi sana ya kulaumu.
Mm.
Nadhani tuna vitu vingi sana vya kuongea.
Ah, sawa.
Kuna huu wimbo wanifundishe, mambo ni mengi sana.
Yeah.
Kibongo bongo hapa nyumbani.
Mm.
Pumzike kidogo.
Mm.
Hivi wewe ni timu gani?
Ah, sasa timu bwana. Mimi napenda mpira lakini
Mpira timu gani labda? Wekundu wa Msimbazi, Jangwani, Lamba Lamba.
shida yangu yani matokeo yakitoka ndio najikuta niko timu hiyo ambayo si ya nyumbani.
Hata Mbeya City msee wangu. Sasa kwa hiyo ndio hiyo.
Napenda Mbeya City. Yaani wote nawapenda.
Okay.
Ila moyoni mwangu najijua mwenyewe, lakini sasa sidhani kama lina faida sana kwa wengine, lakini yeah.
Mm. Yeah. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kukataliwa na wachumba. Sijui wewe. Mimi nishakataliwa kwa sababu nyingi sana. Bwana wewe mrefu, bwana wewe hivi na hivi. Ilishakutokea katika harakati zako?
Yaani sasa hapa inabidi nianze kukumbuka.
Ah, hauna hiyo bahati ya isee.
Unajua kuna kitu kimenisaidia kidogo. Mimi nimeokoka na miaka 12, nilikuwa darasa la 5 nafikiri.
Oh yeah.
Lifestyle niliyoishi nayo, nafikiri niweka mbali sana na wachumba.
Safi.
Aha, na
Safi. Hata mimi sio kwamba nilikuwa nao karibu sana.
nilipoanza issue za mahusiano kwa nilibahatika, yani labda sijui nikumbuke.
Mm.
Sikumbuki kama nimewahi kupigwa chini.
Hakuna haja ya kukumbuka kama ukumbuki kirahisi hivyo. Mm.
Sikumbuki sana. Nikikumbuka nitakwambia.
Watu wanapigwa chini mzee wangu.
Na ni kawaida na ni vizuri pia.
Okay. Mungu akubariki sana kwa kututembelea siku ya leo.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa na muda na wewe.
Naam.
Ume bless season nyingine nzuri ya Bambika kutoka Mwananchi Digital. Kama kuna chochote labda unataka kuzungumza na Watanzania kuhusu kazi zako, basi please karibu.
Yeah. Kwanza mimi nashukuru sana kwa Watanzania na watu wote ambao wamekuwa wakinifuatilia miaka ya karibu 20, mwaka nafikisha 20 sio miaka michache, ni mingi.
Kwa kweli.
Kupata support inayokuwa ni jambo jema. Lakini nataka kuzungumzia zaidi project hii ambayo niko nayo.
Okay.
Nimeshaachia nyimbo 2. Tarehe 1 tena huenda nikaachia wimbo wa 3.
Okay.
Na tunaachia hizi audio kwa makusudi maalum kwa sababu ni project ambayo tunataka turudishe mfumo kama wa nyuma. Watu wengi wanatafuta kazi zetu hawajui wazipate wapi.
Kabisa. Na nimekiona hicho at least Shushu ameanza kuzirudisha yeye.
Aha. Sasa kwa experience tulionayo sisi tumeshagundua tatizo wala haliko kwenye mifumo mipya, liko kwetu sisi wenyewe, tumeshindwa kuwasiliana vizuri na watu.
Okay.
Kwa hiyo niko sasa hivi naandaa flash, na ni flash ya audio ambayo tunaiandaa, itakuwa na nyimbo zote kwa sababu bado hata za nyuma zinatafutwa.
Okay.
Itakuwa the best of Ambwene, ikiwa na nyimbo kuanzia ya kwanza mpaka hizi mpya.
Wow.
Hii mpya yenyewe ina nyimbo, itakuwa na nyimbo za kutosha, nafikiri usije ukashangaa albamu ina nyimbo 30.
Asante.
Kwa tutakuwa na flash moja ambayo tutaiuza, lakini tunakuja na mfumo fulani mpya kwa ajili ya kujaribu ku control hilo soko.
Okay.
Tutakuja na mfumo wa kuweka order kwa sababu mwezi wa 11 na launch. Na badala ya watu kununua tiketi, tunataka watu waweke order. Yaani ni kama vile mtu anakuwa ananunua tiketi mapema mwezi wa 11 mwaka huu.
Mwezi wa 11 huu. Okay. Okay.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 tutakuwa tukikusanya order. Kwenye platform nyingi za kwangu tutakuwa nikitangaza namna gani tutafanya.
Sawa.
Lakini tunafanya kwa mfumo shirikishi ambapo kama bwana Mashauri unawafahamu watu watano ambao wanaweza waka nunua hiyo flash na waka place order yako, unakuwa wakala wetu, unatukusanyia kwa hiyo order kwa watu, na sisi tutakupa hizo flash, utawapa pia hao watu.
Okay.
Wale ambao tunaweza tukawasiliana nao sisi moja kwa moja tutafanya.
Wow.
Lakini pia tutakuwa na vituo vichache, lakini tunataka siku ya uzinduzi unapofanyika tayari kila mmoja ana flash mkononi.
Okay.
Kwa hiyo tutafanya kwa mfumo huo. Kwa hiyo niwaombe wote wanaonisikiliza, kuanzia tarehe 1 basi tuna hilo jambo ambalo tutaenda nalo mpaka mwishoni mwa Oktoba. Baada ya hapo kitakachokuwa kinafuata, kila gari tunatamani liwe na flash ya Ambwene, kila basi, kila mtu nyumbani.
Kabisa inabidi iwe hivyo. Ambwene.
Kwa sababu ni jamii ndogo ya watu ambao wana uwezo wa ku nani YouTube. Jana nilikuwa nasali mahali nikamwambia watu shika simu zenu, wangapi mme subscribe YouTube? Wanashangaa.
Wow.
Yaani Watanzania bado kwenye masuala ya nani tunaenda, lakini wengine ukimwambia subscribe anahisi akibonyeza pale kuna tunaita nini huu msemo wa sasa hivi, anahisi makato, miamala, anahisi tozo.
Ah, miamala tozo.
Kumbe hakuna kinachomgharimu, ni swala tu la kupata notification pale kitu kikiachiwa. Kwa hiyo tunakuja na hilo jambo, lakini sasa hivi ni bandika bandua.
Okay. Bandu.
Usisahau wimbo uliobeba albamu haujatoka. Kama hizo mbili ziko hivyo, ngoja tuendelee kusubiri.
Bwana bwana, bwana bwana. Bwana bwana.
Naam.
I say. Sawa, mimi ni wakala kama alivyosema na nitakufikishia hizo flash vizuri kabisa.
Kabisa.
Watu wangu wa karibu mnanijua. Sijui tunatoka na nini bwana. Bwana bwana, sijui misuli imani, sijui wimbo mpya huu.
Sasa hivi cheza tu mpya sasa hivi.
Tunafanyaje? Wewe tunaomba freestyle mzee wangu bwana.
Sina jipema. Oho.
Bwana, yani da se. Ni baraka.
I say.
Karibu sana.
Okay. Jina lako Mesaya, hili ni ombi langu, nifundishe kuomba, nifundishe kunena, nifundishe kiasi, nifundishe imani ya matendo, nipe moyo wa toba. Yeah.
Darasa linanihusu.
Uko vizuri, utafundishika.
Darasa linanihusu na msauti wangu.
Mungu akubariki sana kwa kufika, na kazi zinapatikana kwenye platform zake.
Amen, amen.
Tayari ameachia kazi mbili. Hakikisha unatembelea Instagram kwa ajili ya taarifa mbalimbali, lakini pia YouTube channel yake kwa ajili ya kutazama hizi kazi mbili, Nifundishe Kuomba pamoja na Unikumbuke.
Unikumbuke.
Umenipata vizuri, na kama utakuwa unafahamu mistari ya verse ya pili sijui ya ngapi, wewe jirekodi afu mtumie namba, pia ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mungu akubariki kwa kutazama. Hii ni Bambika 101. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo nilikuwa na Ambwene Mwasongwe. Asante kaka.
Asante sana.